Others who will be ordained by the people. No more betrayers. Those who have betrayed us, our people, let us get them out. Now to finish. Tumeona wengine wetu tunakuwa recruited kuanza fujo. Tumekaa kwa amani. Kama unataka mkutano, tafadhali fanya yako. Usiende kwa mkutano wa mwenzako, ukipeleka watu muharibu. Na ndugu yangu ingine anaitwa Maina Njenga, ambaye Njiru Ndegwa aliniita tukaenda kumsaidia kule Nakuru wakati alikuwa anafinywa na serikali ya William Ruto. Nimeona sasa ametamka ana support William Ruto. Hiyo ni haki yako, Maina Njenga. Hatuwezi kudhulumu kwa sababu ya kusupport yule unataka. Lakini pia wewe usikubali kutumika kwa njia isiyoeleweka. Na usipeleke vijana kuharibu mkutano wa wenyewe. Ulisema wewe ni pastor, itana mkutano wako wa maombi na utaomba na hatuta disturb. Wacha mwingine aitane yake. But let us tolerate each other. Do not allow Ruto and his rogue regime to use you to start conflict anywhere. This message goes out to all leaders, not just Maina Njenga, to all leaders including myself, and to the youth in the entire country. Let us preserve our peace. Peace is very valuable. Let us refuse strife to come to us. And we know William Ruto is not new to strife. We remember all too well what we remember. Usituletee hiyo mambo yako. Wacha tuishi kwa amani. Wewe ukumbuke hautakalia hiyo kiti miaka yote. Si ungependa ukirudi Sugoi pia urudi ukafuge kuku zako kwa amani? Wachana na wengine, wachana na ndugu yangu atembee mahali anataka kutembea. Wewe tembea ile mahali unataka kutembea. Hatutakuuliza, lakini hatutakubali utufungie na kufuli. Kama matusi ndio unataka, endelea.